Mauaji ya mtoto albino yamgusa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akiwa anazungumza kwenye kongamano la maendeleo ya sekta ya habari. So aliwapa pole wanahabari kwa kuondokewa na mwandishi mwenzao, lakini pia akagusia tukio la kufariki kwa mtoto albino, na ni tukio ambalo limegusa watu wengi sana. Sasa msikilize hapa Mheshimiwa Rais alivyozungumza kwa hisia na kuguswa na kifo cha mtoto huyo.
Kwa kuondokewa na mwenzenu Balozi Ferdinand Ruhinda aliyefariki tarehe 14 Juni 24. Marehemu Ruhinda alihudumu vyombo mbalimbali vya serikali na alikuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa tasnia hii nchini. Sasa pamoja naye kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Alikuwa anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, siku tatu hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika. Sasa pamoja wote wawili, naomba tusimame dakika moja tuwaombee. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Kwa kuondokewa na mwenzenu Balozi Ferdinand Ruhinda aliyefariki tarehe 14 Juni 24. Marehemu Ruhinda alihudumu vyombo mbalimbali vya serikali na alikuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa tasnia hii nchini. Sasa pamoja naye kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Alikuwa anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, siku tatu hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika. Sasa pamoja wote wawili, naomba tusimame dakika moja tuwaombee. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen.
Get in the know, come on and get with us. We